Aha. Aha. Yeah. Ah. Ah. Mapenzi sio pilipili ila wengi vinawaliza, na mapenzi sio harusi lakini wengi wanafurahi. Mapenzi sio hapa ni mapenzi. Hapa. Ah.
Bana, kuna simu hapa nataka ninunue hapa, hebu niangalizie hii simu.
Yeah. Ah, unataka ununue simu?
Nataka ninunue hii simu bana.
Ngoja nikuangalizie. Ah, hii simu nzuri sana. Amekwambia anakuuzia shilingi ngapi?
Na mwenyewe yuko hapa, labda ngoja tuongee naye tumsikie anasemaje.
Ah, simu nzuri sana. Ongea naye jamaa, ukifika bei basi tuchukue.
Eti jamaa, unanifanyia bei gani hii simu bana?
Sinaona hii simu, ukiangalia ndio range yake kwanza kubwa nini, sinaona pinga iko fresh. Hapa nipe kilo 5 tu hapa.
Jamaa anasema kilo 5, vipi?
Anasema
Sina babu hii simu mzee wa kazi, yani bado kabisa yani.
simu gani hii?
Sina Samsung hiyo mwanangu.
Anasema shilingi ngapi?
Anasema kilo 5 nimuuzie huyu jamaa yangu.
Ah, kilo 5.
500,000 tu aisee.
Fanya kilo 3.5.
Sasa mwanangu dukani na shilingi ngapi hiyo?
Jamaa hali yenyewe
Ona weka ongeza basi hiyo nusu basi ifike angalau hata 400,000.
mwanangu, hali yenyewe ya hewa mbaya mwanangu, kinyama.
Mzee wa kazi chota moto tu 400,000.
Pesa yani mwanangu zimepotea.
400,000 tu nichote. Sina na baridi mwanangu. Kampuni kubwa hii Samsung hii.
Simu sawa
Sina na Samsung mzee wa kazi.
Sasa mani fanya hivi.
Nichote basi hela.
Tunamuongeza 25, sawa?
sawa.
Ifike 375,000. Tumalize kabisa biashara.
Mimi mwenyewe nauza nataka nitoke mwanangu. Sinaona sisi maisha yetu mwanangu. Nataka niwe mwanamuziki, niwe msanii mkubwa. Sasa mimi niuza sawa, nipate nauli ya kwenda kwa mshikaji wangu.
Sawa?
Yeye kuna ratiba fulani alinicheki kwenye simu, ndo akanipa elekezi, kuna jamaa fulani ndo anipeleke. Mimi ndo nauza hii phone sawa.
Yeah.
Niende ili nikaongezee mautundu nini. Sasa unajua mwanangu nataka nitoke.
Nataka utoke. Basi tunakuongezea iwe 380 basi tufanyie basi kiroho safi mwanangu. Hata hivyo tumetoka mbali sana jamaa.
Jamaa tumetoka naye mbali sana.
Wote tuko safari moja.
Chota moto, chota moto, chota huo moto.
Haina shida, haina shida.
Jackie, Jackie, njoo.
Namba. Namba.
Hebu kaa hapo kidogo na maongezi na wewe. Jambo.
Jambo.
Marhaba. Sasa nina maongezi na wewe kidogo.
Sawa baba.
Unajua kama unavyotuona tunapoishi hapa kwenye familia, tunaishi hivi kwa sababu ya neema ya Mungu, na Mungu ametupa hiyo neema ya kuishi hivi. Kwa kama kijana unatakiwa uishi kwa kumtegemea Mungu, na ninakuona ukiimbaimba, lakini sielewelewi nyimbo unazoimba. Sasa ushauri wangu, ningekushauri uimbe nyimbo za gospel, zile za Injili, zitakusaidia kutoka, kwa sababu pia ni nyimbo ambazo zinampa Mungu utukufu. Sijui kama unanielewa.
Kuelewa na kuelewa baba, lakini mbona wa gospel yani wanaimba lakini hawasikii kama vile wasanii wale wa Bongo Flava.
Sasa Bongo Flava na gospel ni tofauti kidogo. Unajua mimi baba yako ni mtumishi wa Mungu, sawa?
Sawa.
Sasa unaonaje kama mimi namtumikia Mungu alafu vijana wangu mnaimba hizo za ya mara mmeshika huku watu waelewe. Sasa sijui unasemaje?
Hapo tumeongea vitu viwili tofauti. Kwa sioni maajabu wewe ukiwa unamtumikia Mungu wako, afu na mimi nafanya vile kama vile riziki yangu. Kwa mimi nikisha kuwa msanii mkubwa, nitakusaidia hata wewe baba pia.
Unaweza ukanisaidia lakini siwe na utukufu wa Mungu. Anyway, tufanye kitu kimoja. Nikupe muda ukatafakari. Tafakari jambo hilo vizuri, alafu ukipata jibu utaniambia. Sawa?
Sawa baba.
Sawa.
Unaweza ukaendelea na shughuli zako.
Ngoja mimi nikalale kwanza na usingizi hapo kidogo.
Sawa. Sawa.
Sasa dadaona, yaani mwalimu alikuwa anafundisha darasani hata simuelewi, yaani hata sielewi hata kitu. Mwalimu jana amefundisha hata sikumuelewa kabisa. Yaani mimi naona kusoma kumenishinda, yaani kumenishinda kabisa. Bora mimi niungane na kaka Jaki, bora nianze tu kuimba muziki. Nianze kuimba bongo flava. Yaani kusoma kumenishinda kabisa. Labda nyie someni mnaojua kusoma.
Sasa wewe utakiwa ukate tamaa. Si umeanza la kwanza sasa hivi hadi form 1. Mbona ulikuwa unaelewa hadi ukafaulu la saba?
Yaani amenishinda ni magumu sielewi.
Sasa unafikiri mdogo wangu kuna kazi nyingine hapa nyumbani ya kufanya tofauti na shule?
Mbona wewe shule ilikushinda?
Bora tuende hivyo hivyo angalau kidogo kidogo unasoma soma.
Hujanijibu swali, mbona shule ilikushinda?
Ni shule haijanishinda ila sema tu sikufaulu, sikupata kufaulu vizuri.
Naona ungetakiwa usome ili ufaulu na wewe uende sekondari ukaone mafunzo.
Ndio maana sikufanikiwa kufaulu mdogo wangu.
Sasa wewe unataka uache shule ufanye kazi gani?
Hey, nyumbani.
Wewe ni baba ni mtumishi, unataka uimbe nyimbo za Bongo Flava.
Nazipendaga hizo.
Hazina utukufu wa Mungu.
Hizo ndio nzuri.
Unatakiwa tu endelea kusoma, unafika wakati utafaulu tu, yaani utakuwa tu unaenda hivyo unamuelewa mwalimu.
Nimesema siwezi.
Unafeli mdogo wangu, hapo unapotea. Mambo ya kidunia unapotea. Sisi sote hapa tunamtegemea, tunamfuata baba alipokuwa ni mtumishi.
Hivi leo ukimwambia baba kuhusu kuacha shule atakukubalia kweli?
Kwani anasoma yeye anasoma mimi.
Ah, akamwambia sasa baba kama atakubali kwamba wewe anasoma wewe au unasoma wewe.
Mbona kaka Jaki aliacha na alimwambia baba akakubali.
Jaki sasa alitoka hapa nyumbani akaenda huko, unamwona amerudi anaimba nyimbo gani hizo?
Nazipenda hizo.
Na kwaya unaacha.
Naacha kabisa.
Haya, mkaungane. Huyu baba akituuliza kwamba sisi kwa nini wewe ni shule, sisi tutamweleza kama ulivyotuambia.
Ngoja niweke hili daftari mimi siwezi kusoma bana.
Jitahidi mdogo wangu, pige pige kidogo. Wenzako sasa hivi wapo wanaendelea na masomo na wewe unakaa nyumbani. Sasa unafikiri nyumbani utafaidi nini?
Au unaangalia au unaona wao wanatoka eti.
Tena wamependeza vizuri alivyovaa.
Hayo yote ni mapito yote, kuna wengine wamepitia hapo na wakafeli hawajafanikiwa maisha yao.
Napenda.
Sasa unaonaje kama mimi namtumikia Mungu alafu vijana wangu mnaimba hizo za ya mara mmeshika huku watu waelewi elewi. Sasa sijui unasemaje?
Sasa unaongea vitu viwili tofauti.
Njaa. Ujue mimi naendaga kanisani lakini sielewi yani. Sielewi yani, mara wanasema eti tusiwe tunasikiliza bongo, mara yani simuelewagi mchungaji, hata nikiwa nasikiliza neno yani nakuwa nasinzia tu. Nifanyeje, unishaurije yani?
Pale nilikuwa nataka nikushauri, unatakiwa uwe unaenda kanisani kila ikifika Jumapili, na kwenye ibada hizi za katikati upendelee kwa unaenda. Na pia nataka nikushauri kitu, wewe unasoma neno, upendelee kusoma neno ukiwa nyumbani.
Aha, kwa niwe nasoma neno yani kama nikiwa nyumbani. Hivi Mungu anakuwa yuko wapi? Yani unajua simjui Mungu mwenyewe kwanza. Anakuwa yuko wapi?
Mungu mwenyewe, Mungu wetu ambaye tunamwabudu, Mungu wetu yuko mbinguni. Pia Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hiyo hata hapa tulipo sasa hivi Mungu yupo, tunaye sasa hivi. Kwa hiyo ninachokushauri wewe endelea kusoma neno na utajifunza mengi ndani ya hiyo Biblia, utajua mengi.
Kwa niwe nasoma Biblia. Sasa nikitaka nielewe Biblia kwa upana yani, nakuwaje? Yani namuomba Mungu au unafanyeje? Maana sala zenyewe kwanza sijui.
Sawa, ukitaka umjue Mungu zaidi, ukiwa unasoma hii Biblia kwenye ibada za katikati pale, Kuna mfano kama Jumatano kuna kipindi cha maswali. Kwa hiyo utakuwa unasoma Biblia siku za katikati pale, ikifika siku ya Ijumaa kama Ijumaa pale kwenye ibada ya katikati kuna kipindi cha maswali. Kwa hiyo utakuwa unaulizia maswali na utapata kufahamu zaidi.
Kwa hiyo niwe nauliza maswali. Basi nitaorodhesha maswali ili niende nimuulize vizuri mchungaji. Nashukuru sana kakaangu.
Asante sana.
Haya.
Vipi mwanangu?
Vipi mwanangu?
Safi kwema?
Kwema, habari za siku nyingi bwana.
Salama kabisa.
Habari za majukumu.
Njema.
Na nyumbani wazima?
Salama kabisa. Sasa mbona Jumapili hukuonekana kanisani?
Mwanangu, shughuli zimekuwa nyingi mwanangu, pale nyumbani niko mwenyewe saa. Jumapili kidogo nilifanya soro. Ila pili nitakuja mwanangu, Mungu akijalia.
Sawa, jitahidi bwana. Mungu anatupenda sana. Vipi jamaa yetu nani yule ambaye amependea sana kuimba zile nyimbo zile, yule Jaki?
Jaki. Jaki ameitwa kule na brother fulani hivi alimuita kwenda kuimba zile nyimbo zake zile za hivi hivi, unajua mwanangu.
Ina maana kwamba sasa hivi ashaenda kule jamaa yetu.
Ameshaenda kwa ila anarudi hivi hivi siku zijazo.
Yule jamaa yetu inatakiwa tumshauri bwana akae kwenye mstari wa Mungu. Maana Mungu anatupenda sana.
Haina shida mtumishi.
Asante sana.
Tutakutana bwana. Karibu nyumbani.
Asante sana.
Sawa sawa.
Haya.
Yaani dada, siku hizi nashangaa sana. Najua watoto wadogo wadogo wanathubutu kujiingiza katika makundi mabaya, mpaka wanaingiza mawazo mabaya ya kuacha shule. Kama mdogo wetu hapa Sanifu, yaani siku hizi hapendi shule kabisa, ameichukia shule, sijui anataka kuacha hata sielewi.
Yaani ishia hapo hapo. Yaani huyo mtoto siku hizi kabadilika, yaani ambiliki, yaani mambo yake hayaeleweki eleweki. Na ukimwangalia ni mtoto mdogo lakini anataka aache shule, si kwa nini?
Yaani mimi mpaka nashangaa dada, nashangaa, yaani namhurumia sana. Yaani kwanza elimu siku hizi ni ukombozi wa maisha. Hakuna mtu sasa hivi anapata ajira, anapata kitu cha muhimu bila elimu.
Yaani na ukiangalia watoto wa siku hizi, watoto wa form 1 wengi wanaacha shule sana, sio tatizo gani?
Unajua ni
Na ukiangalia ni watoto wadogo wadogo, sio maisha wanaangaliaje yani maisha kwa mfano yani.
yaani tatizo siku hizi dada ni makundi. Wanajiingiza katika makundi, kwenye makundi humo kuna watu ambao wana mawazo mabaya, yani mawazo mabaya, wanaanza kujiingiza katika makundi na kuweza kujadili mambo ambayo hayahusu. Ndio maana wanafikia mpaka hatua ya kuacha shule. Sasa sielewi, sijui tutawasaidiaje dada.
Yaani kuna makundi mengine unakuta ni mtoto mdogo lakini anang'ang'ania kuolewa. Sasa unajifikiria huyo mtoto mdogo kweli hata ni ndoa jamani, ataenda kudumu katika ndoa huyo mtoto mdogo miaka si 13, mtoto mdogo. Na ukiangalia watoto wadogo yani ni majanga tu. Mtoto mdogo kama huyo akiacha shule atafanya mambo gani? Yaani mimi najifikiria sipati picha huyo mtoto jamani.
Yaani dada, mimi labda naona hivi, kukaa kwa shauri, kumshauri kama dada yetu mdogo huyo Sanifu, tunatakiwa tukae tumshauri, tujaribu kumjenga, kwa sababu binti wa kike lazima ajengwe kimaadili. Kwa hiyo tunatakiwa tukae kama madada zake tumjenge, ili achane tabia hiyo, maana inampotezea muda na ataweza kuathirika baadaye.
Tutamshauri na akisikia ushauri wetu itakuwa ni vizuri, maana watoto wa siku hizi ushauri hata akisikiliza anatupotezea, anaona kama vile tutamsumbua. Ila ngoja nikwambie mdogo wangu, tutakaa tukikaa, yani mambo haya tutayamaliza.
Yaani nikwambie dada, asante kwa ushauri wako. Kwa hiyo tutajaribu kumjenga jenga, kumwambia ili tuweze kumjenga abadilike, ili baadaye afanikishe malengo yake, maana katika wanafunzi kila mmoja na
Asante, Mungu akubariki. Tutajitahidi.
Sasa brother, vipi? Naona siku hizi sikuelewi kuelewi, mara unapiga bongo flava, mara unaimba nyimbo za gospel, sikuelewi.
Sasa baba jana aliniita, aliniambia hilo swala hapo, nikamwambia Mimi nataka niwe mwanamuziki.
Sawa sawa.
Alafu nataka niache kabisa gospel.
Sawa.
Nianze tu kuimba bongo flava. Alafu isitoshe hivi nimeshapata manager wa kunidhamini. Kama nikitoka dogo na wewe nitakubeba.
Haiwezekani. Wewe ni mtoto wa mchungaji, afu isitoshe wewe ndo kaka mkubwa pale nyumbani. Afu unavyoimba Bongo Flava, afu sisi pale nyumbani tunaishi kitumishi inakuwa haiendani na matendo yako wewe.
Kwani kuna ubaya gani? Hata kama mimi ni mtoto wa mchungaji, sawa? Sio ni maajabu mimi nikianza kuimba, siku nikitoboa hata baba nitambeba pia.
Haiwezekani, baba mwenyewe ni mchungaji, alafu pale nyumbani tunajua sisi tunajitengenezea jina gani. Sisi sote tunatakiwa kumtumikia Mungu kama baba anavyomtumikia Mungu.
Kwa hiyo bongo flava ni kumtumikia shetani.
Hiyo haipo kabisa kwenye familia yetu.
Ila bongo flava ni kumtumikia shetani.
Hamna, ni kama shetani tu, maana hiyo haiendani na
Hapo dogo nakuonaga mjanja. Yaani bongo flava. Kwanza waimba gospel wote, sawa?
sawa.
Muangalie kama huyu zio wanamuita nani? Wanamuita Jay Melody. Ameanza juzi, wakati hawa kina Good Luck ameanza zamani. Lakini sasa hivi Jay ndo ni habari ya mjini yani.
Kwa hiyo unaonaje wewe maisha yetu ya leo? Unajua wengi wao wanatutamani pale maisha yetu tunayoishi sisi, kitumishi yani.
Kitumishi. Mimi naona yani niachane tu na hizo mada za kanisani, niwe mwanamuziki.
Sasa bwana unazingua wewe.
Jana wako naona mjanja naye. Yani hebu niacheni kwanza mimi nifanye mambo yangu.
Huoni kama tuaibishe bwana familia ya mchungaji bwana.
Niache nifanye mambo yangu basi.
Jichenge huko bwana, nenda zako huko.
We gambu, hebu niteme kwanza yani.
Nenda huko bwana.
Yaani mama, kaka Jaki na Yohana wamegombana.
Be mwanangu, wamegombania nini?
Yohana alikuwa anamwambia kaka Jaki asiimbe Bongo Flava.
Kwa nini anashindwa kumsikiliza kaka yake na ndugu zake wanapomshauri? Ikawaje?
Wakaanza kugombana.
Lakini huyu Jaki huyu jamani, mtoto kwa nini hasikii? Wanamshauri wadogo zake lakini hasikii jamani. Mungu amsaidie huyu mtoto kwa kweli.
Mama, unaonaje tabia ya kaka Jaki? Mbona tabia yake hata hatuielewi, anatuaibisha sisi hapa nyumba ya mchungaji. Yaani mara anaimba nyimbo za Bongo Flava, hazielekeleki, anatuaibisha sisi mama.
Yaani huyu mtoto hata sijajua na matatizo gani. Yaani anapenda kweli mambo ya kidunia na anajua kabisa familia yake, baba yake, mama yake tunamshika Mungu, lakini yani hata haelewi hata hajui. Nitajaribu kukaa naye, hili natakiwa tuliweke kwenye maombi.
Wewe Lois, kaka Jaki kuimba nyimbo za Bongo Flava zinakuhusu nini? Naomba unijibu.
Sio kwamba zinanihusu mimi, lakini huoni kwamba anatuaibisha sisi hapa nyumba ya mchungaji?
Na wewe ni wale wale. Ina maana unashindwa kumtafuta Mungu, eti unasema eti kaka Jaki, kaka Jaki, kaka Jaki. Mnashindwa kuonyesha kama ni watoto wa mtumishi.
Kila mtu na upendo wake.
Kila mtu na upendo wake. Hivi mnaona vile mnavyovifanya vinampendeza Mungu kweli? Vinaendana na familia yenu? Eh? Mbona mnataka kuwa watoto wajinga wajinga hivyo?
Kila mtu anachopenda.
Mnataka kila mtu anachopenda nini? Mnashindwa kufuata wazazi wenu, nini tunakifanya? Eti mnataka mfuate matakwa yenu tu, kwa nini? Na wale wako tena niendelee kukuona unamsupport kaka Jaki, kaka Jaki. Ipo siku yenu ninawaambia na huyo kaka Jaki wenu. Unanielewa? Lakini sitaki kuja kukuona unamtetea Jaki na huyo Jaki wako nitakuja nikae naye na nitamwambia na yeye nitamuonya. Sitaki mjiingize katika mambo ya kidunia. Maana mnajua kabisa familia yetu ni familia ya kimungu. Sitaki kumuona mtu anajiingiza katika mambo ya kidunia.
Sawa, nimekuelewa.
Anapenda sana huku kumfuatilia Jaki. Jaki anapenda sana kutaka kuungana na Jaki.
Hivi inakuhusu nini?
Anataka aache na shule mama, anataka aache na shule.
Nimekwambia Tanifu, naomba unyamaze, naomba unyamaze. Mimi mama yako ndo ninayeongea. Na huyo Jaki wako nitakaa na nyie kama msiponisikiliza. Sidhani kama mtakuwa watoto wangu tena.
Kaka Jaki mama amesema akikuona.
Nimefanyaje?
Mama wakati naimba Bongo Flava. Ni mwenyewe amenigombeza.
Aliyemwambia nani?
Lois.
Yule Rose anatafuta nini?
Mimi sijui.
Yaani mimi hata kama wasemeje mimi siachi.
Na mimi siachi.
Kwa sababu Bongo Flava mimi imekaa moyoni mwangu. Mambo sio ya kusema niimbe gospel. Hiyo haiwezekani kabisa, haiwezekani. Siwezi.
Mimi siwezi. Kuna mtu anasemaga hivi, Wakati tunaimba kwa kanisani bila mshahara, nani hiyo kazi, nani anaiweza?
Ehe, hapa angalau umenikumbuka. Yaani unaruka ruka, unacheza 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 haulipi.
Nani hiyo kazi anaiweza?
Alafu nikuibie ubuyu, tumepata manager ambaye atatudhamini. Nimwambia niko na mdogo wangu, wame mko sawa, tuko sawa. Ndio tumepata manager sasa hivi, hata kama tufanyaje, tunataka kutoboa.
Sasa nimeonekana nikuja kuambia hivyo.
Hamna shida. Mimi hata niita akiniambia msimamo wangu uko pale pale, siachi Bongo Flava, wala siwezi hata kumdanganya. Yaani akiniambia hata anipige, namwambia mama, siwezi kuacha Bongo Flava.
Oh, inakuwaje mjomba?
Ah, shwari vipi mwana?
Mwanangu mbona unapotea sana mwanangu?
Ah, mwanangu ndio hivyo, sinaelewa tu maisha magumu.
Maisha magumu kweli. Mwanangu umepotea sana lakini.
Ah, mwanangu kawaida vipi huko wana wanasemaje huko kitaa?
Wana mwanangu, na wenyewe wanalalamika maisha magumu tu mwanangu.
Ah, kwa hiyo hakuna sehemu ya kwenda kuvutia mipunga nini?
Mipunga yenyewe mwanangu labda mpaka kuulizia.
Ah, ndio hivyo kuna sehemu ila nimesikia kuna sehemu huko babu.
Sehemu gani mwanangu?
Sehemu ndakupa mimi wewe elewa hivyo.
Inatakiwa tupeane sasa hivi
Ah, wewe sehemu utanikuta na yeye sikaa nitakugei.
Ina noma mwanangu lakini.
Haya, hamna shida. Vipi lakini?
Safi tu. Kuna jamaa hivi wa kwa mchungaji umeshamuona anaimba imba mambo ya Bongo Flava.
Kwa mchungaji tangia lini anze kuimba mwana?
Yeye ndo kabadilika hapo kwa mchungaji akawa msanii wa Bongo Flava.
Vipi? Ah, mwangu mbona unaleta mapoyoyo mengi?
Hamna, mimi ndo anamjua yule kijana yupo vizuri.
Yukoje? Mimi simuelewi.
Yule anaitwa Jackson, yule umjue wewe yule Jackson yule.
Ah, sinaelewa mwangu, sikuwepo tangia kipindi fulani hivi hapa simuelewi, semaje
Utakuja umuone tu lakini jamaa anaimba vizuri.
lini hiyo, lini?
Mwenyewe yupo tu mtaani yupo.
Anajua kabisa kama mablaza huko anayoimba huko makina Nacha ne vipi?
Yupo. Kama akina Diamond sina wenyewe wameanza mdogo mdogo tu mwisho wamebarikiwa.
Sawa, lakini mna vijijini huko hakuna kweli.
Oh, mchizi wangu niambie.
Oa shwari vipi?
Ah, safi mwanangu.
Mwamba ni aje?
Ah, fresh mwanangu. Siku nyingi mwanangu sikucheki mwanangu.
Ah, mwanangu si unajua pale maskani nini? Zoo nini mishemishe nini, alafu akaleta maelekezo akasema nisivute ni.
Bangi. Ah, sio utaishije mwanangu?
Mwanangu si unajua kichizi mwanangu. Unasikia? Nilikuwa naelekea pale kwa Masela pale nini, si unajua pale ndio makao yetu nini.
Au kavitu wene mwanangu? Ah, mwanangu shida mwanangu.
Ah, usende mwanangu. Fresh mwanangu, fresh kabisa. Bali shwari wana.
Ah, poa vipi bwana?
Fresh man.
Ah, niambie mwanangu.
Wapi?
Poa bro, nani?
Kwa maskani
Poa. Ah, fresh mwanangu.
Ah, shwari.
Au sio? Buda basi mwanangu.
nawaona
Huyu
Oh, niambie mwanangu.
Ndio nilikwambia huyu mzee huyu.
ah, mbona simuelewelewi huyu, mbona
Ah, niambie mshikaji wangu.
Uko naye hapa utamuona mwanangu.
eleweki? Shwari, mambo vipi bro?
Safi mwanangu.
Ah, ndo wewe au nasikia sikia kutoka kwa wana?
Ah, mwanangu ndo mimi mwanangu. Amekwambia huyo?
Ah, nimesikia sikia story hivi.
Ah, mwanangu ndo mimi mwanangu.
Vipi, umetoka kuhubiri au nini?
Ah ah, hizo mada nishaachana nazo mwanangu.
Atajuaje? Si ni watoto wa wana huko, najikuta
Ah ah.
Huyu mwana unasikia?
mnamjua sana Mungu huyu.
Nishakausha mwanangu hizo mambo basi mwanangu.
Unasikia?
Nishaacha nazo.
Mbona naongea mambo ya kishamba huu mwamba?
Eti mwanangu ananiita mimi sije kuhubiri sije nini.
Eh? Sasa mambo ya kanisani, kanisani nini mwanangu?
Sasa watoto wa mchungaji hawa lazima mambo ya kushika mabaibo nini huko
Mtoto wa mchungaji wapi wewe? Subiri dogo, sijui umetoka wapi na wewe buchi, umemtoa wapi huyu mwana huyu?
Huyu msela huyu si anakaa mtaa wa pili kule.
Tawapili mshamba mshamba huyu umemleta kwa nini hapa maskani nini?
Huyu jamaa ne.
Tunachili sisi wauni hapa, au sio?
kawaida
Anakuwa
Wa mwana anabisha huyu mwamba mwanangu.
huko
unabisha mwanangu.
Anabisha huyu mwamba mwanangu.
kabisa. We mtoto wa mchungaji, kuko mtoto wa kuhubiri huko,
Sikiliza sasa mwanangu, sikiliza mwanangu sawa.
Wa mwamba naona, ona zingua
Ajaribishia tu kuimba msela usikie
Sikiliza mwanangu
mwanangu.
sauti yake.
sawa.
anaimba huyu, anaimba
Anaimba.
Unanimeza mwanangu.
lini huyu?
Wa mwanangu.
Sikiliza mwanangu,
Jaribu
Hebu achia dundo mwanangu, tusikilize dundo
sikiliza basi mwanangu.
jaribu.
mwanangu.
Yeah.
Tuko hapa na machizi tumechizi kinoma kidogo na shangaa unazidi kunishangaa.
Mwanangu.
Elewa
Ngoma kali hiyo tunaielewa hiyo ngoma umeimbaga mwanangu.
Elewa mwanangu, ngoma ya kimamtoni zaidi mwanangu.
nendo kahubiri
Hiyo ngoma mwanangu kaa yule.
Eh?
huko, nendo kahubiri bado sana.
Unasikia? Imba ya kimambele hiyo mwanangu.
Wewe unaweza.
Mimi naweza visha bonga mpaka na makina nei huko.
Jaribishia mwanangu. Hebu jaribishia tusikie mwanangu, au unaleta mambo yako ya kishamba
Jaribisha mwanangu, jaribisha mwanangu.
Ya kuishi ni furaha ukiweka pembeni njia, maisha shida kala usipokuwa na njia hapa wenyewe waenda baa kwenda kula kitu kona, kila nikivisaka mimi naambulia sifuri.
mwanangu. Mwanangu kenyewe mwanangu kanagonga mwanangu.
E Mwenyezi nibariki niepukane na kiburi huko.
Mwanangu huyu ndio mbaya mwanangu.
Nendo kahubiri bado sana.
Ah, sema mwanangu nakubali mwanangu.
Au sio?
Usema ushawahi kuimba na kina Nay mwanangu?
Ne yuko tushapanda Marekani huko nini tushaenda.
Kwa namba yake mwanangu nayo?
Ah, nayo mimi nataka nikugei.
Ah, mwanangu simu yangu nimeweka mwanangu pale sawa?
Bado sana mpaka ukiweka kuimba ndo nitakugei manamba hapa.
Mida mwanangu nitakucheki mwanangu sawa? Hamna shida mwanangu, sasa jamaa.
Oh, pambana udogo mwanangu, mkamate
Hamna shida baba.
Nasikia mwana.
udogo mwanangu.
Nasikia ni mistari ya udogo huyu.
Anataka kipaji cha
Eh.
Na ya kwako hapo nilivyosikiliza mwanangu.
Eh.
Ah, mwanangu dogo anatisha. Fanya tu hivi mwanangu, ndio tunakubali mwanangu hapa maskani tunakubali wewe mwanangu.
Ah, nimekuelewa mwanangu.
Ila mwanangu inabidi ukaze nini mwanangu, pate mapinduzi mwanangu.
Shida mzee mwanangu, sipati muda mwanangu kufanya mazoezi mwanangu. Mle ndani mwanangu sawa? Nikuta naimba tu mwanangu, mzee hapa chimbiki mle.
Au sio?
Eh.
Unasikia?
Eh.
Pale unapiga kufuli pale nje nini, si unarukia kwenye dirisha unazamia mule ndani unajifungia mwanangu, unaweza kupiga zile show zako au sio mwanangu?
Ah, hamna shida mwanangu.
Si unagonga ile kubwa mwanangu, afu unapanda ile
Ah, sio hamna shida mwanangu.
Piga kwanza ganja mwanangu, au unaanza unapata steam za kuimba.
mwanangu.
Sema mwanangu mle ganja mwanangu. Mzee anazingua.
Unaimba mwanangu.
Anazingua kiaje mwanangu?
Hapo bora mzee sawa? Kutana na moto wa mama. Hapo nasikia mwanangu mdogo wangu jana aliniambia. Simama kukamata na kutafuta sijui ni nini, akamwambia hata kama asemeje siwezi kuacha mziki mimi.
Mziki ndio kila kitu mwanangu, unasikia?
Leo watakupoteza wale.
Eh.
Unasikia mziki ndio kila kitu. Unaona wakina platform hao waliotoka sasa hivi mwanangu.
Eh. Eh.
Ah, mwanangu si wametokea bushi tu wenyewe hapa nini? Alafu kijuga juga nini walikuwa wanagonga nini, sasa hivi unaona wananawili mwanangu, wanatoka ile mwanangu.
Eh. Nasikia wananchi hawa ni wakahama tu pale kijijini. Sawa. Sasa mimi naamini kwa kijijini hapa. Alafu mimi nikifanikiwa vile mwanangu, sawa? Na wahakikisha na wenyewe nitawatoa.
Ah, mwanangu tunakuelewa mwanangu.
Tunakutegemea wewe mwanangu.
Mwana, unajua nini?
Tunakutegemea tena mwanangu.
Jamangu mimi nakucheki mwanangu.
Maisha ni kutegemeana mwanangu.
Nimekuelewa sana jamangu.
Unasikia mwana?
Nitakucheki mwanangu.
Unasikia? Hebu tuchilini kwanza, kuna story moja hivi nini matata, tunaelewa mwanangu?
Gani tena hiyo wana
Story kali mwanangu.
Story ya kupata hela au na
gani huko? Hela
Story mwanangu ya ramani ya hela mwanangu.
unajua mwanangu, maisha ni magumu hapa.
kama ni hivyo hamna shida.
Kwa hiyo tupeane tu madini mwanangu.
Hapa unajua nini mwanangu?
Leta si
Au sio mjezaji?
Nilikuwa natakiwa maelekezo hivi, unasikia?
Poa. Kwaje mwanangu, mbona umelala sana?
Nasikia wanajaki kuna muuni fulani hivi waga anahusiana na mambo ya mziki nini, lakini waga yeye ajui kuimba, alafu ana kibosi nini, alafu kiela kipo, unaona?
Niambie. Eh. Eh. Kuimba. Kina hela.
amechenchee kama yote au
Alafu kila kitu mwanangu pale kipo, unaona?
Eh.
Yule mshikaji ana demu pale, unaona?
Eh.
Hana demu, yuko peke yake. Alafu yule ni kibosi mwanangu, ana hela kichizi mwanangu.
Ana hela.
Ana hela mwanangu kichizi, alafu pale ndo akina platform anatokea pale nini mwanangu, wanaenda kutokelezea da pale, wanawapeleka pale kwenda kuperform mwanangu.
anapatikana wapi huyo jamaa?
Kwa hata kama mimi nikienda pale kunitoa mwanangu.
Pale mtaa wa kati pale, mtaa wa giza pale mwanangu, pale Manzese pale kati mwanangu.
Kweli.
Ah, kwa mzee Magumashi pale.
Sasa pale mwanangu pale unamwona mzee Magumashi pale hivi.
Eh.
Ukimcheki hapa hivi kuna geto fulani hivi yupo awaga na chili pale yule muuni, hapo waga na studio mule ndani. Ndio kila kitu, si unajua ile dawa mwanangu waga napataga maeneo pale mwanangu.
Juzi nikosa dawa pale mwanangu.
Ulikosa dawa?
Eh.
Mwanangu sipefika pale maskani mwanangu waga sifunguliwi mimi mwanangu, ndo yule yule mwenyewe mimi.
Sikia basi. Sikia sasa nikupe mchongo mwanangu sawa. Nikabidi mimi niingie hapo. Nikamkuta yule mzee japokuwa simjui mwanangu. Sasa nasema mzee nani?
Mzee Magumashi yule.
Eh, huyo huyo mwanangu. Ndio nikonyeshe nikamwambia dawa niziko pale. Jamaa amefika hapa ananiambia wewe si mtoto wa mchungaji. Nikamwambia bwana ni gay. Anabishabisha yeye akaja yule mshikaji wetu yule.
Ah, wana mnaongea sana, twendeni kwenye vitendo, twende huko.
Ndio akaja akasema wewe mwanangu anavuta mwanangu. Ndio mwanangu akanipa mwanangu.
Unasikia mwana? Inatakiwa hivi, unasikia?
Eh.
Ungemzingua. Sijuzi mimi nilimzingua mwanangu nikamwambia toa dawa, akatoa dawa mwanangu hivi, akatokelezea na paru, mimi nikatoa dawa afu nikajikata kona hivi nikapita Roma.
Sikiliza brother, sikiliza brother. Huyu ndo maana akumpa dawa huyu. Si anajua mtoto wa kwa mchungaji pale. Ndo maana akumpa dawa.
Yes, tatizo na wewe unakaa kilele mama mwanangu.
Hamna mwanangu dingi mwanangu anazingua, mimi nataka nijikatee pale maskani mwanangu.
Ah, mwanangu naona zingua mwanangu. Sisi nilikuwa hapa, nilikuwa nakuja hapa kuja kuangalia dawa mwanangu, kumbe unaleta masiara na wewe.
Aise.
Mwanangu naanza kutuzingua sasa mwanangu hapa maskani.
Ila una dawa mwanangu pale mwanangu. Una dawa.
Ah, dawa.
Yule
Nilikuwa natakiwa pale nini tupange siku nini niwapeleke pale kwenye
Kwenye dili pale.
dili baba.
dili mwanangu, afu tumpeleke huyu mchizi na huyu mchizi mwanangu wake waende wakaunganishwe mwanangu watengeneze mashow.
Wale wasanii wale.
Mwanangu.
Hapo hamna shida wana.
Afu hao akitoka ndoki kila kitu tupange siku sasa wana.
Baba mpunga kama wote baba, twendeni.
Niwapeleke pale maskani kwa ule jamaa na studio mle ndani pale. Ndio mawatishi kila kitu mwanangu.
Twendeni, tunaongea sana.
Lini sasa mzee wa kazi? Lini twende?
Hii siku yoyote au Jumatatu huko Jumatano Kampalila tunaenda sisi.
Mbona mbali sana.
Fanye lini sasa?
Twende Jumapili.
Amnaongea sana, twendeni sasa hivi tukamcheki.
Sasa hivi.
Twendeni sawana.
Hamna, nitakiwa kwanza niwahi nyumbani mwanangu, sawa?
Ah, umeanza na mambo yako.
Asikiliza, nikampange kwanza mdogo wangu ili hata kama kuna tatizo likitokea, sawa, ili anitetee.
Muda wa misi umekaribia au nini? Si unaanza tu.
Unakaa kilele mama dada. Wewe una bado Unamtegemeaje mwanamke mwanangu na kaa kilele mama mwanangu?
Bado Sikiliza. Pale dingi mwanangu, pale dingi mwanangu mara sawa, nitakiwa nimpange yule dogo kama sawa, nimwambie bana mimi nifanye hivi na hivi na hivi moja mbili tatu sawa.
Tatizo ndo maana uleti madawa hapa
Ili hata kama ikitokea tatizo pale maskani sawa mwanangu, awazubaishi yule dogo. Mimi yule dogo namwamini mwanangu, hawezi kunitupa.
Unamwamini au sio? Fanya hivyo mwana.
Hamna shida.
Ili kesho mwanangu ulete dawa, usiboleka mwanangu dawa mimi nakuzingua.
Kesho tunaenda tuingie pale kwa mzee kazi. Naingia hamna shida mwanangu, hamna shida mwanangu.
Haya, hamna shida. Unasikia wana? Mimi nataka niingie pale maskani, si unajua ile dingi mwanangu imefika ile night nini? Ikifika mle ndani mule nani? Unakuta diko mwanangu limeshaisha, au sio?
Hamna shida mwanangu.
Hamna shida.
Wewe bado na
Diko mwanangu kikubwa zaidi upate mwanangu.
Haya bana.
Haya poa.
Oh, wangu. Ela mimi nikae kwa mshikaji wangu kwanza hapa sasa.
Shida yake. Haya poa, hamna shida. Wewe.
Ah, Mr. Jack unasikia?
Niambie Mr.
Ah, ulienda kule kwa Silver Boy?
Ah, mwanangu Silver ni mcheki mwanangu, sikumuona haki ya Mungu.
Ah, wewe naye sasa hivi hautembei mwanangu.
Mwanangu natembea hapa, nimempigia mwanangu simu sawa? Si unaona mara ngapi hapa? Mara 40 kitu napiga simu kwake.
Ah, umepiga mara mbili tu mwanangu.
Hapatikani. Mara mbili si unaona hapa 42. Labda unaonaje sasa hapa?
Ah, hamna. Sasa natakiwa tufanye kitu kimoja sasa.
Niambie.
Natakiwa tuende kwa Silver akakupe mambo yote ya kama twende.
Twende sasa hivi, twende sasa hivi. Hamna shida, twende.
Eh.
Shoga uko hapa.
Shoga, nakuona upo shoga.
Vipi tena? Ndio ushaniona, niambie.
Hey, shoga, hivi nikuulize swali shoga yangu.
Aha.
Hivi tunapokuwa tuko kanisani yani, mchungaji anapokuwa anahubiri yani unaelewa nini shoga yangu niambie?
Mbona napata kuelewa?
Ehe, na shoga yangu. Wala, ehe.
Na Yesu unajua unaenda kufuata nini kanisani?
Unafuata nini shoga? Hebu nikumbushe shoga yangu.
Hujui ule msamu yule wa kwa mchungaji.
Ehe. Aha, yule bwana Jaki. Ah, nilijua shoga yangu.
Unalo.
Na unapokuwa anahubiri mchungaji tuachane na wanaume, unamuelewa wapi jani?
Inanihusu.
Haikuhusu yani. Mimi mwenyewe nakuwaga nasinzia sinzia tu. Naambia shoga.
Mimi lazima nisije kwanza yule kaka akitoka kanisani. Kama utaniona.
Naambia shoga yangu.
Wewe mwenyewe sikuelewi siku hizi.
Kivipi tena shoga yangu? Ehe.
Kuonioni mazingira fulani.
Unioni wapi tena? Aha, yale mazingira. Oh bwana, yale mazingira nimepiga chini, yani siwezi nikawa na mwanaume ambaye hana kitu, yani mwanaume suruali. Au wewe nitalinga kwa lipi shoga yangu?
Utawamaliza una hata jibu.
Mama yangu, siwezi nikawamaliza shoga yangu. Hapo nipe mafia shoga yangu.
Kwa hiyo nataka mwenye hela.
Nilikuwa nataka mwenye pesa yani, wanasema sifa ya mwanamke ni kuringa yani.
Kwa unajiuza ama?
Hamna, sijiuzi shoga yangu.
Una jipya.
Oh, Silva!
Wani bali mani.
Ah, mwanangu umeadimika sana mwanangu. I see.
Upo naendelea na maharakati vipi lakini?
Ah, fresh mwanangu, umeniangusha sana jamaa wangu.
Hamna mwanangu, sema maharakati nini? Hebu niambie.
Jamaa naye ametulia hapa saluni. Unaona jana nilikwambia.
I see mwanangu, gani anaifeli mwanangu sana.
Maharakati mwanangu, si unajua maharakati vipi lakini?
Safi mwanangu, simu yako iko wapi?
Simu yangu mwanangu imezima, nimeweka chaji pale.
Imezima. Napiga mwanangu, leo nimepiga mno mwanangu.
Au sio?
Yaani mara nyingi mno.
Mwanangu, si unajua machaji huku nini maharakati? Hamna shida, yaani mimi nipo tu mwanangu, kama vipi nimalizia tu jamaa, vipi niwapeleke kule kwa jamaa, au sio?
Chapu sasa mwanangu.
Fresh mwanangu, namalizia tu mtinda hapa fresh.
Maneno sasa mwanangu. Hii ndio kazi yako mwanangu.
Ndo kazi yangu mwanangu.
Ah, mwanangu uko vizuri mwanangu I see.
Eh, ajambo tu.
Ah, fresh. Shemeji ya jambo lakini. Eti? Ah, mwanangu fanya harakati mwanangu basi twende mwanangu.
Basi poa mwanangu.
Eti.
Poa poa. Sasa ngojeni sasa niwapeleke kule.
Ah, hamna shida mwanangu. Sawa
Habari za muda?
Salama kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Sasa kuna kijana wangu anaitwa Jackie.
Niambie. Jackie.
Anaitwa Jackie.
Sawa, yule kijana wako yule. Sawa kabisa.
Jackie yule hivi.
Sawa kabisa.
Sasa ameanza kuimba, kuanza kupractice muziki, yani msanii kutoka kiusanii yani.
Sawa. Sawa sawa.
Na hapa mtaani mimi najulikana sana, nimetoa watu wengi sana katika masuala ya muziki nini na nini, unaona.
Wapi? Sawa sawa sawa.
Na yeye sasa siwezi kumwacha hivyo, unaona, kwa sababu kijana wangu yule, na nikimwacha yule sasa na wengine nimewatoa, sio vizuri, ni vibaya.
Kweli. Kwa sababu ni kijana wako. Kweli. Inaonekana ni vibaya.
Na yeye yupo anapenda sana muziki, unaona, inabidi sasa nimtoe nimpeleke sehemu ili na yeye sasa kuna mtu atakuja ili nifanye.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Sawa.
Mr. Johnny.
Sawa sawa.
Kwaje?
Salama kabisa.
Sawa.
Fresh.
Mr. Juma.
Niambie.
Vipi lakini?
Karibuni bwana.
Asi, tupo.
Fresh bwana, fresh kabisa.
Ah, jamaa upo mwanangu?
Nipo hapa.
Kuna mtu fulani mwanangu kucheki mwanangu.
Pale mama ameshatoka kitambo.
Eh. I see jamaa wangu. Nakubali sana hapa kisa mwanangu.
Tupo jamani.
Sasa bwana, shida na wewe, nataka nigusie mbili tatu hapa nini?
Ndio.
Si unaelewa location hapo tuliongea pale mwanzo pale.
Ndio. Yale hivi. Naelewa, nakumbuka.
Unaelewa eh? Nataka tuongee mbili tatu nini mwanangu?
Haya poa.
Au sio? Sasa unasikia bwana brother?
Yes.
Sasa nataka tuongee mbili tatu hapa nini kuhusiana na kitu ambacho nilichokueleza, au sio?
Ndio. Haya.
Haya poa. Sasa John, sasa bana kuhusiana na ile issue nini? Sasa yule dogo nimekuja naye.
Ndio.
Umeona wale madogo ambao nimekuja nao wawili pale?
Pale uliponikuta pale.
Ehe. Sasa na mimi ndo nataka uongee naye mbili tatu nini ili kuhusiana na mambo yake yaende sawa.
Yaende sawa.
Mwana.
Nimpeleke kule kwa kwetu. Sawa sawa.
Umrekebishie malocation nini yaende sawa nini dogo atoke.
Sawa sawa kabisa nakuelewa.
Kama vile ambao unavyowatoaga, au sio?
Nakupata blaza.
Basi poa sasa.
Mfuate basi ili maswala yaende.
Poa.
Haya poa.
Sasa blaza.
Ndio.
Sasa ndo huyu hapa dogo nini?
Jackie.
Niambie Mr.
Tupo.
John. Ah, safi mwanangu, nasikia habari zako mwanangu.
Ndio.
Ah, sema mwanangu, nimefurahi kukujua mwanangu.
Nashukuru na mimi.
Ati karibu nyumbani mwanangu.
Asante mzee.
Ati niambie jamangu.
Asante.
Yaani Mr.
Tupo.
Mr. John. Sasa mimi mwanangu kwa na shida mwanangu. Hapa nilipo mwanangu ninataka ni mkubwa.
Ndio.
Sasa nimejaribu kunaniwa huyu mshikaji wangu huyo, sawa Silver, sawa? Ndio akaniambia kuna jamaa anaitwa John. Sawa, unatoa sana watu.
Kweli yani mimi natoa sana. Hata Mr. Silva anajua kwamba mimi natoa sana humu mtaani, natoa sana wasanii mbalimbali.
Sasa unaonaje kama na mimi ukinibeba ili na mimi nikajulikana mwanangu?
Ishara.
Eti.
Maana hiyo ndo kazi yangu.
Ah, asante, nitashukuru sana.
Wala usijali kabisa.
Kama utakuwa na nani tunaweza kwenda sasa hivi.
Tunaweza kwenda.
Hamna shida, twende jamani.
Sina kazi sasa hivi.
Eti.
Haya.
Sasa blaza, sasa nataka ni tuende naye sasa kule nini, uende ukamrekebishia malocation nini ili aende sawa, au sio?
Ndio Mr. Silva. Haya poa. Wala usijali, nitafikisha tu salama.
Au sio?
Poa. Sasa ngoja mimi niende kwenye kuna swala fulani hivi tulikuwa tunaliongea hapo.
Leo umetuona sasa hivi. Sawa.
Nitakufuatilia hapo baadaye nitakucheki.
Hamna shida.
Haya poa.
Haya bwana. Safari njema.
Asante, nashukuru.